Bana, katika pitapita zangu nimekutana na bishosti huyu hapa, huyu hapa anaitwa Malkia Aziza. Ana neno moja la kuweza kuambia baadhi ya wanawake wa mjini kuhusiana na majambo ya ushauri ushauri huku Uswahilini. Unawaambia nini Aziza?
Kwa jina kama nilivyotambulishwa, naitwa Aziza, natokea Mtoni Mtongani, mtaa wa Ndengereko. Ninachoshauri wanawake wenzangu, hususani kwenye swala la mapishi. Wanawake zangu tunajisahau sana kwenye mapishi, tena sana tunajifanya tuko bize sana na mambo ya mjini, isipokuwa mwanamke kama mwanamke, mwanamke anahitaji mapishi. Mwanamke anakuwa huru popote pale anapojua mapishi, haijalishi kwenye nyumba wala ni mtaani. Unaweza ukaenda, yani labda unaweza ukaenda kwa shoga yako, mmefika anaumwa, vitu ndani vipo. Cha kwanza mwanamke unakimbilia mapishi, lakini kama hujui na wewe utabaki mtakuwa mnaangaliana tu. Lakini kama unajua maana ya mapishi, utaingia jikoni utampikia, basi mnakuwa mnasaidiana hivyo. Lakini wanawake zangu tunajisahau, tunaachika kutokuwa, yani tunaachika kwa sababu ya mapishi, tunashindwa kuishi na like ya watu sana kwa sababu ya mapishi.
Wewe unajua kupika?
Mimi najua kupika.
Kweli?
Tena najua kupika vya nje hadi vya ndani.